Leo nitakuonesha mtindo wa popo kanyea mbingu. Huu ni mtindo ambao nimeulizwa na watu wengi sana, unakaaje na namna gani, na wengine wameonekana kuona kwamba ni kama too much ama iko complicated. Sasa leo nitakuonesha njia nzuri ya kuweza kukaa style ya popo kanyea mbingu. Sawa? Karibu sana, tuanze. Umeona mto huu, utauchukua mto alafu utaenda kuweka mimi nimeweka hapa chini ya kochi. Wewe unaweza ukaweka pengine chini ya kitanda, si ndio eh? Mimi nimeweka hapa chini ya kochi ili iwe rahisi wewe pia kukuonyesha. Utaweka mto wako chini ya kochi ama chini ya kitanda. Sawa? Baada ya kuweka mto wako, whatever, unaweza ukaweka kwa namna hii, unaweza ukaweka kwa namna hii. Baada ya kuweka mto wako hapo vizuri ili uweze kukusaidia wewe kutoumia utakapopinduka kwenda chini. Then mwanamke unakuja unajilaza kwa kwenda chini hapa. Sawa? Siwezi kujilaza mimi, lakini so, mimi unajilaza as vile nilivyotaka kukuonyesha. Baada ya kukaa pale, ina maana miguu yako itakuwa tayari imeshasogea kwa pembeni, mgongo wako utakuwa uko hapa, kichwa chako kitakuwa kiko hapa chini, mto umekusupport vizuri usiweze kuumia, miguu imerudi kwa pembeni hapa. Sasa ukishafanikiwa kukaa katika namna hiyo, si ndio? Mwanaume kazi yake simple, kiuno chako hiki kinakuwa kiko hapa, miguu yako imeenda hivi, kwa hiyo sehemu zako za muingiliano ziko hapa. Mwanaume anaweza akatumia mfumo huu wa kwanza, akaingiza hivi miguu yake, alafu miguu yako ikawa iko hapa, yeye anakuona huyu hapa. Kama ana maumbile marefu anaweza akarelax akakaa na akakuchukua kutoka hapa na akaendelea na shughuli, ama anaweza akasimama ili kuweza kushort, wewe miguu yako iko hivi, akaishikilia miguu kubalance, akafanya kitu, lakini anakuwa yuko free zaidi kufanya chochote kile, wewe miguu yako iko hapa. Na ndio maana nilisema hii ni style hatari. Kama ushawahi kwenda kinyume na maumbile na mwenzako hajui, maana yake njia zako zote zikikaa hapa, yeye anaziona. Kwa hiyo hii ya nyuma ikiwa na matatizo pia anaweza akaiona. So yes, anakushikilia miguu, yeye anaweza akafanya kitu, anakuwa yuko free kufanya chochote, lakini pia kifua chako anakiona, anaweza akafanya kitu chochote pia kushiriki katika namna ya kuendelea kukupapasa. Anaweza akashot kufanya hivyo, lakini pia ningependekeza, sio sawa, akiwa na shot kwenda hivi, asiwe na shot sana kwa nguvu ama asiwe na shot sana haraka haraka, kwa sababu huu ni mtindo ambao maumbile yake ya kiume yanakuwa anaweza yakapita katika G-spots yako wewe mwanamke. Kwa hiyo akiwa aingizi sana mpaka ndani, maana yake kuna uwezekano akawa anateleza katika ile G-spots taratibu vizuri, na huko unajisikia raha sana, kwa sababu maumbile yake yanakuwa yanaenda kwa mbele, anasugua kwa mbele, na ule ukuta wa juu ndio ukuta ambao una G-spot, na G-spot haipo mbali. Kwa hiyo akienda sana mbali anaweza akawa anaikosa. Kwa hiyo anaweza akawa anachanganya, anaenda sana mbali, lakini sometimes anaenda pale juu juu ili kuweza kui stretch G-spots. Kwa hiyo mtindo wa kwanza mwanaume anaweza akakaa kutokea kwenye popo kanyea mbingu ni huu hapa, lakini pia ana uwezo akashot from this. Mguu unakuwa upo katika shoulder yako pembeni, mguu wako wewe, mguu wa mwanaume uko katika shoulder yako pembeni, mguu wako wewe ndio maana umetokea huku na mguu mwingine si umetokea huku. Kwa wewe uko hapa. Kwa yeye pia anaweza akakaa kutokea hapa. Ina maana maumbile yako haya hapa anayaona, sawa? Then anaweza akashoot kutokea hapa. Kwenye hii popo kanyea mbingu akashika mguu wako akawa na shoot kutokea hapa. Pia anakuwa yuko free, flexible. Hapa sitaki kufanya mambo mengi. Bwana, watoto mtaniua Gen Z. So here we can start here. Lakini pia bado mikono yake iko free, anaweza akafanya kitu chochote hapa. Sawa? Anaweza akafanya kitu chochote hapa kikawa anaendelea kunogesha. Lakini pia anaweza mguu asiweke hapa, kwa sababu akifanya hivi ni mtindo unakuwa ni mwingine, lakini pia mguu wake anaweza akaufanya kwa hapa sasa, akaurudisha hapa, bado akaendelea. Hii nimesema ni mtindo kama popo kanyea mbingu, lakini wajua anaweza akafanya kama kitu kama mkasi kukushot kwenda chini. Pia anaweza mguu akaubadilisha hapa, akiubadilisha hapa, mguu wako uko hapa, huu unakuwa ni mtindo ambao shots unaisikia tena kuelekea katika mwelekeo mwingine, mguu wako uko hapa, yeye anaendelea kufanya kwa kitu, lakini pia anaweza akabadilika akageuka kwa hivi, miguu yako imetokeza kwa nyuma huku, sawa. Hii bado pia akakushika kiuno chako. Sasa hapa anaweza akakupata kiuno chako vizuri, miguu yako iko hivi, unaisupport na yeye kakubalance humu, kakushika kiuno, bado anaweza akaendelea kufanya kitu hivyo hivyo. Evaluations anaweza akairudia kutokea huku, kwa sababu yote ina mitindo tofauti, tushanielewe. So after hapo, kwa sababu miguu yako iko hivi, kuna uwezekano asichomoe wakati mnataka kubadilisha style, akakushika mikono.
Akakuinua kwa sababu miguu yako tayari iko nje, akakuinua. Tuseme asikuinue. Hii maliza hii. Kuna hii. Yes, bado upepo kanyea mbingu. Kuna hivi. Wewe unapanda hapa. Kiuno chake kiko hapa. Unaweza bado pia ukapanda hapa na ukafanya kitu. Lakini ukimaliza, ndio maana unamshika mikono. Haina haja ya kutoa. Unamuinua. Miguu yake still iko nje. Ina maana anainuka moja kwa moja. Tayari mmesha change positions, anakuwa hivyo katika position ya namna hii. Ametokea kukukalia juu. Si ushanielewa? Lakini pia katika position ya namna hii, yeye pia ana uwezo akafanya kitu kingine. Mkasi wa kukaa ama mkasi wa juu. Umemleta hapa, miguu yake yote miwili na maana inakuwa iko hapa. Ana uwezo wa kuushusha mguu wake mmoja kuweka chini, si ndio? Na mguu mmoja akaupigia goti hapa ama akaweka hapa. Alafu akakaa katika mkasi wa kukaa hivi. Yeye akawa yuko hapa. Jamani, mnisamee. Mnisamee. Hii ni style imekuwa imeulizwa sana. Sasa nikaona haina budi, kwanza tu nionyeshe kwa mfano mdogo tu. Kwa hiyo hapo nimekufanyia haraka haraka mfano mdogo ili uweze kunielewa. Style ya popo kanyea mbingu unaweza ukakaaje katika nyumba yako. Mimi nimekuonyesha katika kiti, lakini huo mto unaweza ukaweka chini ya kitanda, unaweza ukaweka chini ya kiti, it depends. Unataka kulifanyia hilo tendo wapi? Mzuka ukanipanda, nikataka kuonyesha style nyingine, ama nikataka kuonyesha namna gani unaweza ukawa unabadilisha mitindo, unabadilisha style za kufanya tendo bila kuchomoa ama bila kutoa, ukawa tu ukitoka hii unateleza tu unakuta unakaa katika ile mtindo. Sasa bwana, mtanisamee kwa wale ambao hamjapendezwa na nilichokionyesha, si ndio? Mtanisamee sana kwa sababu nina wafuasi wengi. Wapo wafuasi wanapenda mafundisho namna hii, wapo wafuasi wanapenda kusikiliza. So limekuwa ni swali nalikwepa sana la popo kanyea mbingu, namna gani unakaa, tunafanyaje, mbona tunaona kama iko very complicated nini. So nimeamua tu niwaonyeshe kwa faida yao. Kwa hiyo mlofaidika mtaniandikia kwenye comment, style imekufaidishaje, ushawahi kuifanya style hii, style gani nyingine unatamani kujifunza nije kukuonyesha. Lakini pia mlokwazika mtanisamehe, sawa? Nipo kwa ajili yenu wote, au sio? Mimi nikuage tu kwa sasa. Leo nilikuwa nakuonyesha style ya popo kanyea mbingu, namna gani unaweza ukaifanya katika namna nzuri bila kukuumiza, bila kukudisturb. Nilikuwekea mto pale, ule mto utakusaidia sana ili usiumie mgongo, na unaweza ukakaa kwa muda mrefu sana bila kuumia. Lakini kile kiti pale, kwa sababu unakiegemea na kiuno chako, hautaweza kujisikia maumivu ya kiuno whatever, ama unaweza ukaegemea kwenye kitanda, ukiwa kwenye kitanda hautaweza kujisikia vibaya vyovyote. Mimi natumai umenufaika sana na hii video. Kuna mtu anaweza akaja kunisaidia ili tukiwa tunaonesha tuoneshe vizuri. Nakutania bwana, hadi wakati mwingine tena nikuage tu sasa hivi. Usiache kusubscribe. Lakini pia kuna madarasa nimeanzisha. Hiki ni kitu muhimu sana. Si ndio? Kuna madarasa nimeanzisha online class kule. Kuna namba zangu zinapita hapo. Chukueni hizo namba mnitafute kwa njia ya WhatsApp, then nitaangalia namna gani, ama utaona utaratibu mzuri sana wa mimi mafunzo ninayoweza kukupa kule ya online. Si ndio? Karibuni sana bwana. Naomba uniandikie kwenye comment hapo chochote unachotamani next time nije kukufundisha, nije kukuonyesha. Lakini pia subscribe, usiache kusubscribe kwa sababu hii ndio channel pekee ambayo inazungumzia swala zima la mahusiano, ndoa na kuweza kutoa ushauri. Mimi nikuage tu kwa sasa, maana nimesema kabla sijaenda kazini nimalize hili jambo. Sasa huu muda wa kuondoka kwenda kazini. Bye bye.